Tabora, karibu Toronto.
Si unaona nimeshasahau tayari. Mheshimiwa Rais alinituma zawadi. Sasa hilo lingeniponza kabisa. Zawadi yangu nilipeleka wapi? Na mama hataki mchezo, akituma kitu kifike. Sasa ninaomba, ametuma zawadi mbili. Zawadi ya kwanza kwa mshangwela wetu, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora, baba yetu Ruzoka. Mama amesema kidogo hiki baba, amesema ukitumie kunywa maji ya baridi wakati unapumzika. Wakati huo ukimshauri Kardinali Rugambwa kuendeleza yale mema uliyoyatenda. Zawadi ya pili kwa Kardinali Rugambwa, mama amesema utakuta mafaili mengi ofisini, unahitaji kununua kalamu za kutosha. Ametuma kidogo hiki ukitumie kununua kalamu kwa ajili ya kupangua mafaili ambayo ni ya kuliendeleza Jimbo Katoliki Tabora. Mhashamu Kardinali Rugambwa, kusimama hapa si jambo dogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa kunialika ili niseme. Bahati njema amekiri mwenyewe kwamba hapa kuna malaika wengi. Na wakati akiwa anasema nimekaa kule nilidhani anatania. Nimefika hapa nimefikiri kweli kuna malaika wengi. Na ili mjue kuna malaika wengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mambo mengine baadaye ameamua kuimba. Sasa sisi tuliosoma saikolojia, kuimba ni tokeo la mambo mawili. Moja kati ya mawili, ukifurahi unaimba au ukisikitika unaimba. Lakini kwa muktadha wa shughuli ya leo, bila shaka amefurahi sana, na malaika walioko hapa wamemfanya akumbuke wimbo. Sijui alijifunza lini, lakini ninaamini malaika walioko hapa wanaweza wakakufanya ukasahau kusema uliopanga. Sasa mimi tofauti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina mitihani miwili. Mtihani wa kwanza, ninasimama hapa kuongea tena kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa mbele ya makardinali, waashamu, maaskofu na maaskofu wakuu na mapadri, tena wanaojua kusema kuliko mimi, wenye uzoefu mkubwa kuliko mimi. Nilikuwa na hotuba nimeiandika, nikawa nairudia kila wakisema nasoma, nafuta haka naandika haka. Baadaye nikajikuta mbona hiyo hotuba itaisha? Nikasema wacha Mungu atanifundisha cha kusema nikifika hapo. Lakini la pili, nimesimama hapa wakati wa maandamano ya mapadri wanaingia na maaskofu, nikaona kundi kubwa la maaskofu na mapadri walionifundisha chuo kikuu. Nikamwona Father Mabuya, nikamwona Father Leos Maziku. Sasa hawa walitoka Tabora kuja kutufundisha St. Augustine, na Baba Ruzoka aliwatuma kuja huko, wakatoka jimboni kidogo wakaja kutufundisha. Baadaye nikamwona askofu mkuu na rais wa TEC Nyaisonga, mwalimu wangu na yeye. Baadaye nikamwona askofu mkuu Flavian Kasala, mwalimu wangu na yeye. Alafu nikaangalia katikati nikamwona aliyekuwa vice chancellor wa chuo Father Dr. Charles Kitima. Nikadhani wameisha. Sasa kwenye maandamano mapadri wanatangulia, maaskofu nyuma. Nikamwona Askofu Ruwaichi, chancellor wa chuo. Nikasema nimeisha. Sasa nikajiuliza, bila kumsahau Father Ndalichako, na yeye nikamuona. Baadaye nikaona Profesa Asante Mungu, na yeye nikamuona. Wote hao walimu wangu. Nikasema sasa nitasema nini cha kuwashawishi hawa waliosahihisha mitihani yangu mahali fulani hawakulipa 100. Hofu ya tatu ni mahubiri aliyoyatoa Kardinali Pengo na tishio alilolitangaza. Na yeye amesema tahadhari hiyo amepewa na askofu mkuu baba yetu Ruzoka Mshangwela wetu. Akasema aliambiwa ukisimama hapo usiseme mengi. Sasa kama kardinali kaambiwa na kaogopa kati, mimi ni nani? Sasa kwa kawaida ukiumbwa unatafuta namna ya kujifariji. Nikasema faraja yangu itatoka wapi katikati ya mazingira haya? Nikasema nimekumbuka sikuja hapa mwenyewe, namwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikasema sawa, hili litanipa nguvu. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.